Hello guy, mambo vipi? Natumaini uko poa kabisa, mimi niko poa kabisa. Na karibu tena katika chaneli yako nzuri ya urembo pamoja na tiba asilia, na leo nipo na somo zuri sana. Lakini pia kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu, nikukumbushe kusubscribe, kwani utakuwa nami katika video zangu nyingine mbalimbali utakazokuwa nikipost, utakuwa wa kwanza kabisa kutazama video yangu. Na leo nakwenda kukuelezea jinsi utakavyoweza kupata dawa nzuri kabisa ya kumvuta mpenzi wako akugande, lakini pia kwa mwanaume ambaye anakusumbua ama mwanamke ambaye anakusumbua kimapenzi, lakini pia kwa wewe ambaye una nyota yako haina mvuto wa biashara, wa mapenzi. Lakini kwa leo ninazungumzia mvuto hasa hasa wa mapenzi. Nitakwenda kukuelekeza dawa gani utaweza kutumia na ukasafisha nyota yako vizuri kabisa, lakini ukamtuliza yule unayempenda na akakupenda akakuganda kama luba. Lakini pia usikate tamaa kwa sababu ninakuelekeza bila ya vitendo. Utanielewa kabisa kwa sababu hizi dawa zinapatikana kila mahali, zipo kila mkoa. Kama wewe upo Tanzania zipo, lakini pia hata waliopo nje ya Tanzania zipo pia hizi dawa kila sehemu, na zinapopatikana zinapatikana katika maduka ya dawa asili ama dawa za Kiarabu yamejaa. Lakini pia kwa wale Waislamu dawa hizi zinapatikana misikitini, ya zipo kila sehemu. Ni dawa nzuri, zinapatikana katika maduka ya dawa za kisuna ama dawa za tiba asilia. Sasa nitakwenda kukuelekeza dawa gani utakazoweza kuzichanganya kwa pamoja na ukazitumia na zikawa na mvuto wa mapenzi kwako, kwenye nyota yako ya mapenzi ikang'aa, ukapendwa, lakini pia ukawa umependwa na huyo umtakaye mpenzi wako, na maanisha atakuganda kama ruba, atakuhitaji muda wote, hatokusaliti, atakuwa nawe pamoja katika mahusiano yenu. Sasa hapa ndo unachotakiwa unisikilize kwa makini, kwa sababu nakwenda kukuelekeza dawa utakazo enda kununua na ukazichanganya kwa pamoja na ukazitumia. Kwa hiyo nitaanza na dawa, baadaye nitakuelekeza jinsi utakavyoweza kuzichanganya na baadaye jinsi utakavyoweza kuzitumia. Dawa utakazoenda kununua, utanunua anbar nyeupe. Narudia tena, utanunua anbar nyeupe. Dawa ya pili utanunua rawadh. Dawa ya tatu utanunua zafarani. Dawa ya nne utanunua udi. Na dawa ya tano utanunua ubani mashtaka. Kwa hiyo unatakiwa uwe na vitu vitano. Utakwenda katika maduka ya suna ama dawa za Kiarabu, utanunua anbari nyeupe, rawadhi, udi, rafarani pamoja na ubani mashtaka. Baada ya kununua dawa hizo, utakuja nyumbani, utazichanganya hizo dawa kwa pamoja, utachanganya sehemu yote katika chombo chochote utachanganya, na baadaye utakoga mwili wako vizuri kabisa, utanuia zile dawa, na itapendeza kama utafanya siku ya Alhamis kuelekea siku ya Ijumaa. Kwa hiyo utachukua ule mchanganyiko, utanuia mambo yako katika mapenzi, utanuia matatizo yako katika mapenzi, utachukua ile dawa na utajifukiza kwa usiku huo kuamkia Ijumaa. Na maanisha utafukiza kuanzia usiku kabisa kuamkia siku ya Ijumaa. Na baada ya kufukiza hivyo utafanya kwa muda wa siku 3 tu, na matokeo utayapata kiuhakika kabisa. Na maanisha utakuwa na mvuto wa mapenzi na mpenzi wako atakupenda na kukuganda kama ruba. Hizi dawa ni nzuri sana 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 sana. Kwa wewe ambaye una tatizo la mapenzi, na maanisha unayumbishwa kimapenzi, hauna mvuto wa mapenzi, haupendwi, tumia hii dawa. Lakini pia hata kwa wewe ambaye upo kwenye ndoa, unataka kumkamata mume wako vizuri ama mke wako vizuri, muwe na mahusiano mazuri, muwe na kauli nzuri katika ndoa, basi tumia hizi dawa nilizoelekeza, na zinapatikana kila sehemu, kila mkoa, katika maduka ya kisuna ama dawa za asili ama dawa za Kiarabu Zinapatikana kabisa. Na ni vizuri ukawa unakwenda kununua mwenyewe na kuzichanganya, kwa sababu dawa unazokwenda katika watoa tiba za dawa asilia, ukifika watakupa hizi dawa, lakini watakupa kwa bei ghali. Lakini ukinunua mwenyewe, kwa sababu nimesha kuelekeza, utanunua kiasi utakachoweza, kwa sababu huwa wanapima kwa kiasi na utaweza kuchanganya vizuri. Utatumia kama nilivyokuelekeza na mambo yako katika mapenzi yatakuwa vizuri kabisa. Na nikukumbushe tu, kama unateseka na mapenzi, usipuuze kile nilichokuelekeza, fuata na utanipa mrejesho, mambo yako yatafunguka na utakuwa na mvuto wa hali ya juu. Pia kwa wale wadada ambao hawatongozwi, wapo pia, utatumia dawa hii utakuwa na mvuto wa hali ya juu. Thank you guys. Kukumbushe tu, kama umependa video yangu, usiache kuilike, ukacomment, ukaacha neno lolote chini katika video ili uwe pamoja nami katika video zangu nyingine. Bye.